Jeshi la zimamoto tulihubirini duniani kote, tulitangazeni jeshi la zimamoto tulihubirini duniani kote. Kuimba. Tulitangazeni jeshi la zimamoto tulihubirini duniani kote. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele.
Kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Rashid Mzee Abdallah, amewataka askari wahitimu wa uongozi wa kati kuyatumia vyema mafunzo waliyoyapata ili kuwawezesha kutoa huduma kwa wananchi. Akizungumza na askari wahitimu hao katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya uongozi wa kati katika chuo cha zimamoto kiliopo Kitogani, wilaya ya Kusini Unguja, na kuwataka wahitimu hao kuyatumia vyema mafunzo waliyopata wanapofika katika maeneo yao ya kazi. Amesema uchumi wa nchi unategemea amani, utulivu na usalama wa maisha ya watu na mali zao. Hivyo mafunzo hayo yamewajengea utayari na ufanisi wa kiutendaji.
Na hongereni sana kwa wale waliohitimu, na waelekeza kuyatekeleza kwa vitendo yale yote mliofundishwa hapa chuoni katika maeneo yenu ya kazi. Uchumi wa nchi yetu unategemea sana uwepo wa amani, utulivu, usalama wa watu na mali zao, ili wananchi wafanye shughuli zao za kujipatia kipato.
Amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo askari hao ili kusaidia jamii kuepukana na majanga mbalimbali na kufikia azma ya serikali kufanya kazi kwa uweledi na uwajibikaji.
Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yameongezea uwezo wa kutenda kazi zenu kwa uweledi, usasa na kwa ufanisi. Pia kuzingatia na kuendeleza falsafa yenu ya kuweka maslahi ya taifa mbele, pamoja na kufanya kazi kwa kujali utu wa mtu na kutegemea sana kuzidisha chachu ya utendaji wa kazi zenu katika maeneo tofauti tofauti mtakayopangiwa ili kufikia azma ya serikali ya uwajibikaji na ufanisi.
Mkuu wa chuo cha zimamoto Mrakibu Hamza Adamu amesema wahitimu hao wamefaulu masomo yao kwa kinadharia na vitendo.
Wanafunzi hawa waliweza kufundishwa masomo yafuatayo: sheria na maadili, code and ethics of law, uongozi leadership, usalama wa moto kwa umma, public and safety, mawasiliano communication, vifaa vya uzimaji moto na vifaa kinga, usimamizi na uangalizi wa shughuli za kila siku vituoni, maokozi ya uzimaji moto kwenye ndege, aircraft firefighting, udhibiti wa kinga za moto, fire prevention and protection, usalama wa jamii na majanga ya moto.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Nahir Haji Haji amesema mafunzo hayo yamewajengea uwezo mkubwa katika kuwaongezea maarifa ya kiutendaji.
Afande mgeni rasmi, mafunzo haya yametujenga uwezo mkubwa sana katika kutuongezea maarifa juu ya mambo mbalimbali kama vile uzimaji moto na uokozi, usimamizi wa majukumu yetu ya kiuongozi pamoja na utimamu wa mwili unaotokana na mafunzo ya ukakamavu kila wakati.
Mafunzo hayo yamedumu kwa muda miezi mitatu na kujumuisha masomo mbalimbali yakiwemo zoezi la uzimaji moto pamoja na maokozi ya visima.